Katika mwendelezo wa makala zetu za mahusiano, leo tunaendelea kukufunza makala inayohusu je, unahisi kwa nini mwanamke ni rahisi kumsaliti mpenzi wake? Mtazamaji wa Nyanga TV Online, endelea kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa makala hii. Kwanza, lazima tujue mwanamke ni nani. Mwanamke ni mwanadamu mwenye jinsia ya kike, mwenye huruma, mvumilivu na ana roho dhaifu. Pia mwanamke ni mshawishi mkubwa kwa mwanaume. Mfano Bibi Hawa alivyomshawishi Adam kula tunda ambalo amekatazwa na Mola wao, lakini wakaenda kinyume na maagizo hayo. Pia mwanamke hufanya jambo alitakalo. Mwanamke ana sifa ya kupenda mwanaume hadi kujiona mwanaume upo katika dunia nyingine, lakini endapo akikuchukia hutamani utoweke katika macho yake, na ukipata na tatizo hufurahi moyoni mwake na hupenda upate zaidi ya hilo. Je, unahisi kwa nini mwanamke ni rahisi kumsaliti mpenzi wake? Kwanza, mwanamke huwa na mazoea ya kumzoea mtu kwa haraka zaidi. Ni rahisi sana mwanamke kutengeneza uhusiano wa kirafiki na mwanaume mwingine na hatimaye kuangukia kwenye penzi zito na mwanaume mwingine na kumsahau mpenzi wake. Hali hii hutokea hafla tu pindi hisia za wawili hao kuwa karibu. Ndio maana mwanaume hapendi kuona mpenzi wake ana rafiki wa kiume, kwa sababu anajua mazoea hujenga upendo wa dhati wa wawili hao. Pili, mwanamke ana uwezo wa kumpenda mwanaume mwenye kumjali. Kiukweli mwanamke anapoona mwanaume wake au mume wake hamjali, basi huona haina haja ya kuishi naye, bali huona anampotezea muda tu na kuanza kumwepuka kidogo kidogo na kumpenda mwanaume mwingine mwenye kumjali, mwenye huruma na yeye, na hasa katika kipindi chote cha matatizo yake kuwa mstari wa mbele kumpa msaada kuliko mpenzi wake. Hapo ndo usaliti unapotokea. Mwanamke hapendi mwanaume mbahili. Hapo sasa wanaume wengi hufeli, huona kitendo cha kumhudumia mpenzi wake ni kitendo cha kupoteza muda. Hali hii humfanya mwanamke kuchepuka kwa mwanaume mwingine anayemhudumia, kwa sababu mwanamke hupenda kupendeza mara kwa mara, kuonekana mrembo. Hivyo basi hujenga mahusiano kwa upande mwingine kwa kuona kuwa yeye ndiye mume wa maisha yake, na mwanamke kuanza kumsaliti mpenzi wake. Mwanamke hupenda matamanio. Matamanio hayo huja kwa kasi pale anapoona mwanaume mwingine ana mvuto mkubwa kuliko mpenzi wake. Kwa mfano, yuko smart, msafi, mwenye kunukia manukato mazuri. Hapo mwanamke anazidi kuzama kwenye penzi la mwanaume mwingine na kuondoka kwa mpenzi wake kirahisi kwa kutovutika na muonekano wake. Bize nyingi huvunja imani ya mwanamke. Tuelewe kwamba bize nyingi huvunja imani ya mwanamke. Mwanamke huwa mvumilivu katika hali yoyote aliyokuwa nayo mpenzi wake, lakini endapo bize zake zikishindwa kutenga muda japo kidogo kuwasiliana na mpenzi wake, kuonana naye, anavunjika imani na mwanamume huyo na kuamua kuchepuka na kuwa na mwanaume mwingine. Mwanamke anahitaji furaha. Kila mara mwanamke anahitaji furaha katika maisha yake kwa kuwepo pembeni yake mwanaume mwenye kumpatia furaha hiyo, ikiwemo ucheshi wake, ukarimu wake, pamoja na uchekeshaji wake. Mwanamke moyo wake huwa unaburudika kila anapoona mwanaume mwenye sifa hizo na kuwa rahisi kumsaliti mpenzi wake endapo akishindwa kumpatia furaha hizo. Mwanamke hupenda kuombwa msamaha. Msamaha ni rahisi kutoka mdomoni mwa mwanamke kuliko mwanaume. Wanaume wachache hupenda kujiona dhaifu kwa wanawake na pindi akikosa hukiri na kuomba msamaha. Ila baadhi ya wanaume neno samahani huona neno kubwa na linawashusha hadhi yao.
Hivyo mwanamke humpenda mwanaume mwenye kukiri kosa lake na kuomba msamaha. Endapo neno samahani likishindikana kwa wapenzi hao, basi usaliti huwa rahisi kutokea. Mwanamke hupenda mwanaume mbunifu. Mwanamke tunamwelewa kuwa ni mdhaifu katika moyo wake, na hasa akikutana na mwanaume mbunifu wa mapenzi kuliko mpenzi wake, huamua kutoweka na kuelekea upande mwingine unaomridhisha. Mwanamke hupenda kupewa kipaumbele. Mwanamke hupenda kupewa kipaumbele katika maisha yake kila siku, hasa katika harakati zake za kimaisha. Wanaume wengine huwazuia wapenzi wao au wake zao kufanya kazi. Hali hii inapelekea migogoro na kuona mwanaume wake au mume wake hapendi maendeleo yake na kuamua kuwa na mahusiano na mwanaume mwingine ambaye anampa kipaumbele katika shughuli zake. Hivyo wanaume wanatakiwa kuwa makini katika mahusiano yao na wenza wao ili kuepuka migogoro na mifarakano ya usaliti usitokee. Mwanaume awe mwepesi wa kumsoma mpenzi wake ili kuweza kujua nini anataka na nini hakipendi. Pia anatakiwa kuwa mbunifu katika harakati zake zote za mahusiano yake na unyenyekevu. Hivyo wanaume wanatakiwa kuwa makini katika mahusiano yao na wenza wao ili kuepukana na migogoro na mifarakano ya usaliti usitokee. Wanaume awe mepesi wa kumsoma mpenzi wake ili kuweza kujua nini anataka, nini hataki. Pia anatakiwa kuwa mbunifu katika harakati zake zote za mahusiano yake na unyenyekevu. Mpaka hapa tumefikia mwisho wa makala yetu inayosema, je, unahisi kwa nini mwanamke ni rahisi kumsaliti mpenzi wake? Mtazamaji wa Nyanga TV Online, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, like, comment na kushare. Si mwingine mwandishi na msimulizi wa makala hii ni mimi Amrat Kombo.